Ndugu zangu viongozi, kwanza waziri, napenda nikushukuru kwa kunialika nije nishiriki nanyi katika hafla hii muhimu sana ya ufunguaji wa jengo la ofisi za makao makuu ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji hapa Dodoma. Lakini pia ujenzi wa ofisi hizi za makao makuu ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji hapa Dodoma sio tu zimeboresha mandhari na taswira ya jiji hili la Dodoma, bali zitakuwa zimesogeza kwa karibu sana huduma za uokoaji katika jiji hili jipya ambayo ni makao makuu ya nchi. Ninawashukuru sana wote mliobuni mradi huu na ninawapongeza kwa kuukamilisha, na mmeeleza kwamba gharama ya mradi wote ni bilioni 2.6. Hongereni, hongereni sana. Ndugu zangu viongozi, nimekuja hapa kwa kutambua umuhimu wa jeshi hili la zimamoto. Nataka niwaambie nina historia kubwa na jeshi hili. Mimi nimekaa Wizara ya Ujenzi kwa miaka mingi, zaidi ya miaka 10 na kitu, nafikiri miaka 15 katika Wizara ya Ujenzi. Na jeshi hili la zimamoto lilikuwa chini ya Wizara ya Ujenzi, na kwa wakati huo palikuwa na matatizo mengi, hata mishahara ilikuwa ni shida. Ninakumbuka viongozi wenzenu, inawezekana sasa wameshastaafu, walikuja wakanifuata nikiwa waziri pale Wizara ya Ujenzi, na wakaeleza sisi kozi zote tunazichukua na jeshi la polisi, kama ni mguu pande mguu sawa, push up, extra drill, zote tunapewa kwenye kozi zetu. Lakini kwa nini sisi tunakuwa considered raia na kuwa chini ya wizara? Argument ile ilikuwa ni muhimu sana, kwamba tulikuwa tumekosea kulitambua hili jeshi kama majeshi mengine, na kwamba wana wajibu wa kupata heshima na faida zingine wanazozipata majeshi yetu. Nafikiri kama sikumbuki sana, tulianza kufanya mchakato wa kulifanya jeshi la zimamoto kuwa kwenye komandi moja, nafikiri kupitia kwenye sheria ya mwaka 2007 kama sijakosea. Kwa hiyo nawapongeza sana kwamba sasa jeshi hili la zimamoto liko kamilifu na liko timamu. Hongera sana. Lakini natambua pia, ndugu zangu makamanda, kitu kipya kina changamoto zake, na najua na ninyi mmepitia kwenye changamoto nyingi. Wakati nikiwa kama kiongozi wenu, nimezishuhudia changamoto nyingi katika jeshi hili. Moja ya changamoto ambayo mlikuwa mkikabiliana nayo ni katika upandishwaji wa vyeo. Nilikuta katika hierarchy za makamanda upandishaji wa vyeo ulikuwa kama haupo. Wale waliokuwa juu walijiona wao wako juu, hawakuwajali wa chini. Hapakuwepo na mapendekezo ya namna ya kuwapromote watu wa chini. Inspekta Jenerali wa Zimamoto ameeleza hapa, ilibidi tuchukue hatua za makusudi za kupandisha makamanda zaidi ya 880 na kitu, 890 na ngapi? 889, kuanzia vyeo vya chini mpaka vyeo vya juu.
Hongereni sana wote mliopanda. Na nataka niwahakikishie tutaendelea kuwapandisha vyeo vyenu kadiri hali halisi itakavyokuwa inapatikana. Kwa hiyo tembeeni kifua mbele kwamba tuko pamoja na ninyi. Lakini changamoto nyingine ni katika vitendea kazi, hasa magari yanayohusika na uzimaji wa moto. Saa nyingine hata pesa zilipokuwa zikitolewa, tenda zilikuwa zinachukua muda mrefu. Kila siku mchakato, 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 mchakato. Ninakumbuka palikuwa na fedha, nafikiri ni TAA, zilizokuwa zinahusika na ununuzi wa magari ya zimamoto kwa kushirikiana na kikosi cha zimamoto. Fedha zile zimekaa kwa zaidi ya miaka miwili na sina uhakika hata kama sasa hivi zimetumika. Nilipoona hiyo tenda imechukua muda mrefu, yule mhusika wa TIA nikamfukuza. Waziri wenu anasema nimekuwa mpole mpole, lakini ukali bado upo kidogo kidogo, ila nimezeeka. Na nikatoa maagizo kwamba jeshi letu la wananchi kupitia Nyumbu, na Nyumbu kwa nyakati za nyuma ilikuwa ni nyumbu kweli, waanze kushirikiana na kikosi cha zimamoto, waanze kutengeneza magari ya kuzimia moto. Nimefurahi kumwona ndugu Komba yuko hapa na nimempandisha cheo siku 3 zilizopita. Ole wako usitengeneze nani hii ya moto. Ninasema kwa dhati, Brigedia Jenerali, shirikiana sasa kato na jeshi la zimamoto kuhakikisha magari yale yanatengenezwa. Hakuna kuchelewa. Magari tunapoagiza kutoka nje yanakuwa na gharama kubwa sana. Mimi nimetembea kwenye viwanja vingi vya ndege hata za nchi zilizoendelea. Hata matrekta yanatumika kuzima moto. Panakuwa na trekta linalovuta, huku nyuma panakuwa na boza ambalo limejazwa maji, linakuwa tu na ule mpira wa kupushi kusukuma maji. Sina uhakika sisi tumechelewa wapi. Tungeweza tukanunua magari matrekta, na JKT walikuwa wanauza matrekta mengi, sijui yaliishia wapi. Mkatengeneza maboza. Kwa wale waliosoma chuo kikuu miaka ya nyuma, palikuwa na maboza yaliyokuwa yananywesha maji chuo kikuu cha Dar es Salaam. Weka pampu na mota yako ifunge, itapeleka tu maji kutokana na distance unayotaka kufanya. Tunaweza tukafanya hivyo tukajikuta tumetengeneza magari mengi ya kuzima moto, badala ya kutafuta vitu ambavyo ni very complicated. Lazima kila kitu kiwe controlled na kompyuta na kadhalika, vitatuchelewesha. Kwa hiyo nimefurahi kwa taarifa ya Kamishna Jenerali kwamba mmeshaingia mkataba na Nyumbu kwa ajili ya kuanza kutengeneza magari. Na niliona mfano wa gari moja kwenye sherehe fulani, nafikiri hapa Dodoma, lililotengenezwa na Nyumbu. Hongereni sana. Nataka kuwahakikishia ndugu zangu makamanda wa majeshi yote, majeshi haya yakishirikiana mtafanya miracles, na uwezo huo mnao. Majeshi yetu ni super, na ndiyo maana niwaombe makamanda wa jeshi la zimamoto, Ninajua mmepitia kwenye changamoto nyingi, hasa katika ule mradi wa ajabu ambao mliufanya na kamishna jenerali aliyekuwepo nikamtoa. Ninashukuru mmefanya marekebisho ya kutosha, na ninafahamu palikuwa na mapendekezo ya makamishna kama wane hivi kuwateremsha cheo, wengine hata kuwafukuza. Nataka niseme, nimeangalia kwanza mnavyopendeza, nikawaangalia mlivyo na huruma na upendo mkubwa wa kuchapa kazi, na nyuso zenu zinanionyesha kwamba mmetubu. Nimewasamehe leo. Kwa hiyo Simwanza, wewe ulikuwa unaondoka, nimekusamehe. Na wengine sitaki kutaja majina hapa, lakini nafanya haya kwa unyenyekevu mkubwa na kwa kumwogopa Mungu. Sisi wote ni wadhambi. Unapomuona mtu anaonyesha dalili za kulipenti, msamaha ni lazima utoke. Hata aliyekuwa kamishina wenu simrudishi faya, lakini nitamtafutia kazi. Ameshaniomba msamaha mara nyingi. Niwaombe sana ndugu zangu wa jeshi hili la zimamoto, yaliyopita si ndwele, tuyasahau na tusiyarudie, tuyasahau na tusiyarudie. Fedha za bure katika kipindi changu ni mbaya, zitawaharibia maisha yenu. Na mimi hata ukaloge namna gani sibadiliki, kwa sababu ninataka hizi fedha za walipa kodi, watu maskini, zikalete impact na value for money ikaonekane. Kwa hiyo nasema kwa dhati, ndugu zangu makamanda wote ni wazuri sana, watu wa fire. Sasa tuanze kuganga mapya, tukachape kazi. Na mimi mtumishi wenu ninawapenda mno kuliko mnavyofikiria. Ninawathamini, ninawapenda. Na hili nasema kwa dhati, ninawapenda sana. Kachapeni kazi, mkamtangulize Mungu, mkaokoe maisha ya Watanzania, kwa sababu hilo ndiyo lengo kubwa. Na waokoaji ni watu wazuri. Fire au moto siku zote ni mbaya. Kuna moto wa milele ambao unakontroliwa na shetani, ninyi ndio mnakwenda kuuzima. Kwa hiyo ninyi ni kama malaika wa duniani wa kupambana na mioto. Sasa hawezi akawa mtu anayepambana na mioto akaenda kuwasha mioto kwa kuwaibia wananchi wanyonge, kwa kuweka mikataba ya ajabu. Kwa hiyo ninawaeleza kama ndugu zenu, kama kamanda wenu, ninawathamini. Yaliyopita si ndwele, sasa tukachape kazi. Zimamoto oye! Zimamoto oye! Mtabadilika ndugu zangu. Wangapi wanasema watabadilika kabisa? Basi Mungu akawasamehe, na mimi nimefurahi kubadilika kwenu. Mnafanya kazi nyingi, na kazi zenu saa nyingine zina kero nyingi. Mnaenda kuzima moto, mahali unapokwenda kuzima moto hakuna njia, lakini anayetukanwa ni zima moto. Sasa nitoe wito kwa viongozi wa manispaa, majiji pamoja na Wizara ya Ardhi, hakikisheni mnawaelimisha watu kila palipo na nyumba, kila palipo na jengo patengenezwe na njia ambayo itatumiwa na kikosi cha zimamoto, jeshi, kama patatokea hatari. Nitoe wito kwa Watanzania wote, ambapo kwa sasa tuko milioni 60. Kila tunapofanya makazi yoyote, lazima kitu cha kwanza tuweke kwenye programu zetu za maendeleo eneo ambapo magari ya wazimamoto yanaweza kupita. Lakini nitoe wito kwa wakurugenzi, na hasa nikianzia na jiji la Dodoma ambalo linajengwa vizuri sana. Option hiyo ni lazima iwe considered kwenye mipango miji yetu, ili isiwe chanzo cha kuwalaumu wafanyakazi wazuri wa jeshi la zimamoto wakati si dhambi zao. Kuna wagogo hapa eh. Lakini swala lingine kwenu makamanda, nimesema tumesameheana, ya nyuma tumeacha. Wekeni mikakati mizuri panapotokea moto au ajali yoyote. Usiende na gari tu ambalo halina maji ili uonyeshe tu kwamba gari la zimamoto lilifika. Tujiandae kweli, tukae standby kwa ajili ya kupambana na haya majanga. Wapo makamanda wa jeshi la zimamoto wamefanya kazi nzuri sana katika nchi hii. Mmeshiriki katika kuzima mioto mingi tu, na bahati nzuri taarifa zimetolewa hapa. Mmeokoa watu. Hata pale Morogoro mlishiriki kikamilifu katika kazi hiyo. Mafuriko ya Rukwa na Lindi mmeshiriki kikamilifu. Inawezekana watu wasitambue hiyo kazi nzuri mnayoifanya, lakini nataka kuwahakikishia Mungu anatambua kazi zenu mnazozifanya. Hata mimi mtumishi wenu ninatambua hizo kazi. Msikate tamaa, chapeni kazi mkimtanguliza Mungu katika kuokoa maisha ya wanadamu. Ndugu zangu, mumezungumza kuhusu hili jengo kwamba lina gharama ya bilioni 2.6. Sijaingia ndani, lakini kwa nje nimeliona ni zuri. Lakini mmeeleza changamoto inayowakabili ya makazi. Ninafahamu wenzenu wa uhamiaji na kamishna jenerali wa uhamiaji yuko hapa. Ni hivi karibuni walienda kukabidhiwa nyumba, na kwangu mimi majeshi yote yako sawa sawa. Kwa hiyo napenda niahidi hapa, kamishna jenerali, mumefanya kitu kizuri katu. Mmetafuta eneo ambapo mmesema mnaweza mkajenga makazi ya watu 80, si ndio? Familia 80. Leo wagogo hawa. Familia 80. Mimi lazima niwaunge mkono ili kusudi zile nyumba mzijenge haraka kwa force account. Na mimi naamini mtaweza mkijipanga vizuri. Kwa hiyo nitawapa bilioni 5. Kaeni tu. Nitawapa bilioni 5, nitazitafuta. Hii serikali ni tajiri. Hatuwezi tukakosa bilioni 5. Kwa hiyo nitawatafutia bilioni 5, ikiwezekana ndani ya wiki moja. Ninyi mjipange. Mjipange, kama mnataka kuanza muanze hata kama ni kesho. Ili kusudi makamanda wangu hawa ambao nina uhakika hawatashiriki tena katika miradi ya ovyo ovyo, Hata sura zao zinanionyesha hivyo. Na kwa sababu wana hofu ya Mungu, ndio maana huwa wanashiriki katika kuokoa mali na watu. Mkalisimamie hilo. Na kwa sababu viwanja vyenu viko maeneo ya Mitumba, na mimi ndiyo njia yangu hiyo ya kupita pita, nina uhakika progress ya nyumba hizo nitaziona mapema. Nimeona nifanye hivyo ndugu zangu kwa kutambua umuhimu wa jeshi hili. Saa nyingine huwa tunatendi kusahau majukumu yenu ambayo ni makubwa sana. Na saa nyingine tunawafanya ninyi mjione wanyonge wakati ninyi sio wanyonge. Ni majeshi kama yalivyo majeshi mengine. Kwa hiyo ndugu zangu, ninawaahidi hizo bilioni 5 ndani ya wiki moja zitatolewa kwa ajili ya kushughulikia changamoto hizo mlizonazo. Nina uhakika mkijipanga vizuri mtazimaliza haraka hizo nyumba na familia zenu, najua si zote, lakini angalau zitaanza kupata makazi. Na kwa kutumia hiyo hiyo force account, nina uhakika mnaweza mkafanya makubwa. Ndugu zangu makamanda na watendaji wote, ni matumaini yangu katika kipindi hiki kifupi ambapo tumekaa wote, mtayazingatia hayo ambayo ninafikiri yanaweza yakasaidia kwenda mbele. Nataka kuwathibitishia tena, mimi kama kiongozi wenu niko pamoja na ninyi siku zote. Ninawapenda, ninawathamini na siku zote nitawasaidia. Kachapeni kazi, kazingatieni maadili na miiko ya kazi zenu, kawasaidieni Watanzania. Na kwa sababu makao makuu sasa yako Dodoma na wala hayatabadilika, hapa ndiyo nyumbani. Na nitoe wito kwa wananchi wa Dodoma, Dodoma tumefika, haturudi nyuma. Wale waliofikiri tutarudi tena Dar es Salaam, mimi Dar es Salaam sasa nimeshaisahau katika mawazo yangu. Sasa ni Dodoma na ni lazima tuijenge Dodoma kwa maendeleo yetu. Na ndiyo maana mipango mikubwa ipo kwa ajili ya Dodoma. Barabara ya kilomita 110 ya njia 4 imeshatangazwa, uwanja mkubwa kwa Msalato na mengine mengi. Dodoma utakuwa ni mji wa mfano. Stendi zinajengwa, masoko yanafanyika. Dodoma kweli ni Dodoma. Nataka niwahakikishie ndugu zangu, Dodoma tumefika. Kwa hiyo kutangulia kwa jengo hili ambalo mmelijenga kwa juhudi zenu ni mfano mzuri, na ninajua haya yalikuwa ni mawazo ya aliyekuwa kamishna jenerali ndugu Andengenye. Kwa hiyo mliopo hapa mkamfikishie salamu kwamba nimemsamehe, na hasa kwa sababu ameshaniomba msamaha karibu mara 3. Ni unyenyekevu wa aina yake, kwa hiyo nimemsamehe. Lakini kwenye jeshi hili hatarudi. Mtamuona katika maeneo mengine. Kwa hiyo Masunga, usiwe na wasiwasi kwamba unaondoka, umeshaushika. Kwa hiyo wewe kaa hapa hapa ili hizo reforms ambazo zinatakiwa zikafanyike zifanyike. Mheshimiwa Waziri, nafikiri nimechukua muda wenu mwingi, lakini niwaombe waziri, katibu mkuu, naibu katibu mkuu na wakurugenzi wote wa wizara inayohusika ya mambo ya ndani, kaendeleeni kuvisaidia hivi vyombo kwa nguvu zote. Lakini nataka nivipongeze sana vyombo vya ulinzi na usalama, kuanzia jeshi la wananchi, JKT, polisi, Magereza, fire, makamanda wa vyombo hivi, na bahati nzuri mnapendana sana. Kaendeleeni kuchapa kazi kwa sababu Watanzania wanatambua juhudi zenu nzuri mnazozifanya. Serikali ninayoiongoza siku zote itaendelea kuthamini na kuwaheshimu michango mikubwa inayofanywa na vyombo vya ulinzi na usalama vya taifa hili. Heshima katika nchi hii ni kubwa, ni kwa sababu ya kazi nzuri zinazofanywa na vyombo vya ulinzi na usalama. Changamoto haziwezi zikaisha, lakini nataka niwaahidi tutaendelea kuzitatua kadiri ya uwezo wa nchi unavyokwenda. Kamishna Jenerali, hawa ni vijana wako, kawasaidie, kafanye kazi nao, shida zao zisikilize, matatizo yao yasikilize, ukatafute mbinu zote za namna ya kuyatatua. Zipo zinazotatulika, zipo ambazo hazitatuliki, lakini umeanza vizuri, kaendelee hivyo. Katika changamoto za kazi hizi, niwaombe na ninyi katu, niwaombe na ninyi mlioko upande huu mkatoe ushirikiano. Mkatoe nini? Ushirikiano. Kazi hizi mtu yoyote anaweza akaenda, ili mradi anajua mguu pande, mguu sawa, mwili legeza. Na ndiyo maana magereza nilimpeleka Meja Jenerali mzee huyu hapa. Simama hapo wakuone kabisa hapa. Hebu sogea hapa. Alienda magereza akiwa Brigedia Jenerali. Sasa ni Meja Jenerali. Na umeja jenerali ni wa jeshi la wananchi. Lakini pia yeye ni kamishna jenerali wa magereza. Ameanza kufanya kazi nzuri kule. Ameshanunua na magari kwa ajili ya kazi. Ninyi wenyewe mnajua. Na watu wa magereza wameanza kuelewa kwamba kumbe hata ukipeleka wanajeshi magereza mambo yanaenda vizuri. Ninakupongeza, umeanza vizuri. Kaendelee kufanya kazi. Wanakuita mzee, lakini wewe sio mzee. Ni mzee wa jina, lakini wewe ni kijana. Kazi njema, Meja Jenerali. Ninajaribu kusema hivi kwamba mtu yoyote anaweza akaenda kwenye jeshi lolote. Yoyote. Diwani huyu alikuwa DCI polisi. Hebu simama. Na wewe njoo hapa wakuangalie. Unaweza ukapata wachumba hapa, wewe unaruhusiwa hata wanawake wanne. Alikuwa DCI polisi. Na watu walijua siku zote ni nani? Polisi. Leo ndio mkuu wa usalama Tanzania, TC. Hii ndiyo kazi nzuri iliyofanywa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hata magereza, hata faya, wako wengine wanaweza kuwa wakuu TC, wako wengine polisi, wako wengine jeshini. Majeshi haya yote yanafanya kazi moja ya ulinzi na usalama wa taifa hili. Nenda kakae bana. Hawa huwa wanatambulishwa, wanajulikana, kwa hiyo wala msiwe na wasiwasi. Lakini nazungumza hii ili kuonyesha dhamira ya taifa hili na awamu ya tano kwamba tunataka kazi. Tunataka nini? Kazi. Tunataka product ya matokeo ya kazi inayofanywa. Zile kazi zilizofanyika wakati wa vita vya Uganda, daraja la Kagera linatengenezwa kwa masaa na Nduli Amina akakimbia, hizo ndizo tunazitaka. Tunataka kila mahali mtu yoyote wa chombo chochote cha ulinzi na usalama kutoka Tanzania akaheshimike. Akienda mahali popote hata duniani wakampigie saluti.
Na ndiyo maana mnaona kama jeshi letu tunatumika kwenye misheni mbalimbali. Lebanoni wapo, Darfur tupo, Central Africa tupo na kadhalika, DRC tupo. Ni kwa sababu tuna majeshi yanayoheshimika. Ndugu zangu makamanda wote na watendaji wa vyombo vya ulinzi na usalama, tembeeni kifua mbele kwamba muko na taifa linaloheshimika duniani. Napenda kwa kumalizia kuwashukuru tena kwa makaribisho mazuri. Chapeni kazi ndugu zangu. Mimi ni mtumishi wenu. Nitaendelea kuheshimu utendaji kazi wenu. Muendelee pia kuniombea na mimi nawaombea, kwa sababu Mungu ndiye kamanda wa kila kitu, na ndiyo maana ametuokoa katika gonjwa la corona. Wapo waliopuuzia, lakini Mungu amewaonyesha kwamba ukimtegemea Mungu hakuna kinachoshindikana. Na ndiyo maana mnaona makamanda hapa hakuna mwenye barakoa. Na saa nyingine barakoa ukivaa unamsahau mtu hata kama ni mke wako, kwa sababu sura inabadilika. Ndiyo ukweli. Kwa hiyo mimi nawapongeza na namshukuru sana Mwenyezi Mungu ametulinda katika hili, lakini nawapongeza sana viongozi wa dini, mashehe, maaskofu, wachungaji, mapadri, wahubiri wote pamoja na wananchi wote kwa jinsi tulivyosimama kwa pamoja katika kuhakikisha tunaishinda hii vita. Corona haijaisha, lakini inaelekea mwisho. Hapa Dodoma nilikuwa naambiwa hakuna mgonjwa hata mmoja. Niliambiwa Dar es Salaam palikuwa pamebaki wagonjwa 4, sifahamu kama nao bado. Kuna mikoa zaidi ya 15, karibu 20 haina wagonjwa. Huu ni ushuhuda kwamba Mungu anaweza. Mungu anaweza. Na ndiyo maana huwa wanasema Bwana wa majeshi. Hajasema Bwana wa wanasiasa au nani. Ni wa majeshi. Kwa hiyo Bwana na Mungu wetu anayatambua majeshi. Ninawapongeza kwa kazi nzuri na nawapongeza viongozi wetu wa dini. Ndugu zangu, nisingependa kupoteza muda wenu. Nawapongeza pia vijana wetu ambao wanashirikiana katika uokoaji sana. Poleni kwa kiongozi wenu aliyefariki, lakini tunatambua kazi zenu nzuri mnazozifanya. Nawashukuru sana wana Dodoma, nawashukuru sana wakuu wa wilaya na watendaji mbalimbali katika mkoa huu. Hapa ndiyo makao makuu. Hapa ndiyo makao makuu. Dar es Salaam ni mkoani. Kwa hiyo hata wewe RPC, kamanda wa hapa, uko wapi RPC? Wewe ndiyo mkubwa. Hata kama wapo wanaokuzidi cheo, lakini wewe ndiyo mkubwa kwa sababu uko makao makuu. Hapa ndiyo kila kitu. Nataka hii notion ya kufikiria kuna Dar es Salaam watu waifute. Tuko makao makuu ya nchi ya Tanzania. Tuko makao makuu ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo sisi wote tuko makao makuu hapa. Ukienda Dar es Salaam umeenda kusalimu. Ina tofauti na Mwanza.